Morogoro mimi nilikuwa kule. Sikilizeni vizuri. Ni wahuni hatari watu. Ndio nakuelezeni sasa. Mnaingia msikitini mnaswali wawili. Wallahi na hapa. Watu ni washenzi. Acha wakung'utwe. Msikiti mzima. Kijiji mnauliza shekhe hapa mko wangapi? Tuko 500. Wanaswali watu hawafiki 10. Ndio nakwambieni sasa. Hii mnazika kwenye mafuriko huko kote huko. Sisi ndio kazi yetu kutembea. Watu ni wahuni, acha wapigwe. Siru fil ardh. Allah anasema tembeeni kwenye dunia muone. Kaifa kana akibatu ladhina, anasema min qablikum, ilikuwa mwisho gani wa wahuni waliopita kabla yenu, tuliwafanya nini wahuni? Sasa tunaposoma Qur'ani, mimi najua hawa ni hawa wanapata mkongoto hawa. Wala hamna haja hata kuhangaika nao wahuni. Mnanielewa? Mimi nimeona kwa macho. Yaani watu ni wajepo kabisa. Hawana habari kabisa na Mwenyezi Mungu, wanalima tu mipunga. Wanaita wanaletewa maji ya mipunga wanafurahi tu. Hawana haja na haya, ni mtu kusujudu hataki kabisa. Huku huku kote huku. Si ndio kazi yetu. Sisi ajira, mimi nimeajiriwa na Mungu. Yaani ofisi yangu kuu iko kwa Mungu. Kwa hiyo na survive duniani. Natembea duniani humo kwa ajili hiyo tu. Natembea kokote ninapotaka. Kwa hiyo nimeshaona mazingira. Sasa haya mambo msije mkasema labda hawa watu kwamba hii hali ya mafuriko labda eti ni labda maji yamezidi. Umeme bana, mvua hamna. Wasema oh, mto umeme umezidiwa na maji. Watu wa serikali nao wamechemka. Sasa umeme umezidiwa na maji, kwa hiyo umeme unashindwa kufanya kazi. Mnakata umeme. Kwa hiyo wote dunia wote ni matatizo hao. Mimi siwaelewi yani. Salale. Sasa mnafanyaje mgao? Mnasema umeme ni maji. Maji yamezidi haya. Tunataka umeme masaa 24. Mnakata. Hawa hawana uwezo hao wa kuendesha hii dunia. Hii dunia inataka watu wa dini tu. Salale. Sasa wewe shawaje? Nyinyi mnajidai umeme maji yakiwa mengi fresh. Haya maji yamezidi. Mpaka mnataka wanayachomoa yatoke nje. Allah anasema maji hayo mbavu. Sasa haya ni matatizo haya. Kwa hiyo watu wa siasa hawaaminikagi. Mimi simwamini hata mmoja. Sasa ndio maana nikasema hivi, lazima tuwe makini ndugu zangu. Sisi Waislamu msione sisi tunabaniwa baniwa Tanzania, tunapendwa pendwa hivi tukajiachia. Tuwe makini. Watu tufanye istighfari, tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, tusamee. Ukikaa nyumbani kwako na familia, waambie watoto wako, wanangu, baada ya Isha tukae chini tufanye istighfari. Mtume anasema mimi nafanya toba kila siku mara 100. Mtume wa Mwenyezi Mungu mara 100, astaghfirullah. Analia huko, analia. Sasa unafanya istighfari, unapiga tu tasbihi, unamaliza 100. Unatakiwa unalia kwa uhuni wako unaofanya duniani. Hii ndio istighfari ambayo Mwenyezi Mungu anasema inakufanya utoboe. Nilizungumza siku moja nikasema hivi, ukitaka utoboe duniani kuna mambo ya kufanya. Cha kwanza Mwenyezi Mungu anasema ni kufanya istighfari. Yaani ukitaka mambo yako yakae level kama sisi. Sisi wengine dunia tunaona hii laini tu kama unachezea kama mpira kama gaucho. Yaani unaiendesha dunia unavyotaka. Fanya istighfari vizuri. Sio unapiga istighfari za kwenye swala hizi, hizi hazihesabiwi. Kaa sehemu piga 100, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilayhi. Unalia kabisa. Zima simu yako, piga, weka kwa simu pembeni, yani usiwasiliane na mtu. Kila siku 100, asubuhi 100, jioni 100. Utaona huna kazi utapata kazi, huna pesa utapata pesa, unaumwa utapona, yani chochote utapata. Ndio nakwambieni. Ninapokuambieni mimi sijawahi kuishiwa hela wala siishiwagi. Sio kama nabahatisha wallahi, na hapa sijawahi kuishiwa hela.
Na sina mpango huo. Wallahi na hapa lazima niseme ukweli. Ukisema uongo utakuwa muongo. Mimi sio ustazi njaa. Mimi nina hela za kufa mtu. Sasa ndio maana nikasema nyinyi kuna vitu vya kufanya. Ndio maana yake. Kwa lazima muelewe. Tumeshaambiwa na Mtume anasema man lazima al-istighfara ja'ala Allahu min kulli dhikin mahraja wa min kulli hamin faraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Mambo matatu haya. Anasema mwenye kudumu na kufanya istighfari, Mwenyezi Mungu amtampa mambo matatu. Sikizeni. Mwenye kudumu, sio unabahatisha, ukae ufanye hizi mambo. Kwanza anasema ataondoshiwa dhiki ya dunia hii, hapati dhiki kwenye maisha ya dunia. Na kama ana shida yoyote Mungu anamfariji. Ulikuwa na matatizo fulani yanakuumiza kichwa, usianze kuhangaika, fanya istighfar. Warzuquhu min haythu la yahtasibu, na anasema ataruzukiwa kimaajabu. Yaani utapewa mambo kiajabu kabisa. Ndio nakueleza mambo haya. Man lazima al-istighfar, lakini masharti kila siku istighfari, asubuhi 100, jioni 100. Piga hii mwana wane utaona unatoboa mzee mzima. Ndio maana yake. Sio unaomba dua, unaomba dua kila siku, dua unaona sielewe, Mungu anielewe. Hivi Mungu akuelewe kweli wewe? Mungu, Mwenyezi Mungu huyu kweli? Wakati ametuambia uduuni, niombeni mimi jamani, mimi nagawa, sina shida. Allah anasema hana shida. Uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni, nitakupeni mnachokitaka. Mnafeli wapi watu? Hii hapa istighfari hatufanyi. Unatoboa, wallahi nakwambia unatoboa. Si nikwambia siku moja sisi tuliingia Kenya bila pasipoti. Sio unasema ukisafiri sio pasipoti free Kenya. Fika mpakani pale tukamwambia bwana sisi tuko tunafanya kazi ya Mungu. Mambo ya pasipoti ya nini? Wallahi na hapa niko hapa nimesimama, Allah shahidi. Nikamwambia hakuna pasipoti. Sisi tunafanya kazi ya Mungu. Wakenya wakitizama wale wa Kenya wanajua wanajidai wabishi. Nikajua watanyoka tu hawa. Sasa kuna dua maalum unapiga unalala. Tuko na gari yetu. Hatujengei njia za panya pale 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 boda na manga. Wakasema kwa hiyo nikamwambia hivi nyinyi kwa mfano maki wengi pale wale wa Kenya wenyewe ni Wakristo wengi. Nikamwambia wewe kama Yesu angekuja hapa anaenda kuhubiri huko, ungemwomba pasipoti? Wakacheka. Nikamwambia msicheke. Sema Yesu hatuwezi. Nikamwambia sasa kazi ya Yesu ndio tumekabidhi sisi, ndio tunapiga hiyo kazi. Kwani unaona Yesu alikuwa anavaaje? Wakatutizama akasema ingieni. Pasipoti za nini? Wewe sisi tumekabidhiwa hii dunia na Mungu. Kwa hiyo mambo ya pasipoti ni. Sisi tulikuwa yani tuombe watu pasipoti sio sisi. Mnanielewa wazee? Naongea Kiswahili. Sasa haya ni mambo, kuna mambo unatakiwa ufanye. Sisi Allah anasema antumul a'la in kuntum mu'minin. Nyinyi ni watu wa juu, si watu wa kukanyagwa. Kama mtakuwa vizuri. Yaani Muislamu anatakiwa awe juu, au watu wengine wawe chini yake. Ndio Mungu alivyotuwekea taratibu. Antumul a'la. Nyinyi mko juu. Sasa sisi tuko juu kweli sasa hivi au tuko chini? Majibu mnao wenyewe. Kuna kitu tunakosea. Ndio maana mimi niliwaambia jamaa sema, sasa tunatoka Dodoma mpaka Kenya, Amira tu hatuna passport tutaingiaje? Nikamwambia nyinyi twendeni. Kweli nikamwambia twendeni, tunaingia Kenya. Hakuna boya anaweza kutusumbua kwenye hii dunia sisi. Kwa hiyo tumechuma mafuta mpaka Nairobi kweli. Alafu turudi. Nikamwambia mimi wakiturudisha mimi navua hiki kirema natupa. Tunaelewana wazee? Sasa ndio maana nikasema hivi, kuna vitu natakiwa kila siku ufanye asubuhi. Yaani ukiswali magharibi. Magharibi, sikiza vizuri. Ukiswali magharibi, Mtume anasema salama, hakikisha unafanya istighfari zako zile ninazosema, alafu unasoma surati Waqiya.
Surati Wakia ina mambo makubwa sana. Siyasemi leo. Wakia, idha waqatil wakia. Hii ni hatari. Kila baada maghribi fanya istighfar zako zile 100. Tena mimi nimesema 100 kwa Mtume alivyosema Yesu salama, lakini anasema upige zaidi ya 100 kutokana na wewe. Mtume afanye 100 ambaye hana madhambi, na wewe muhuni ufanye 100. Hivi hivyo unajua tunabugi. Wewe unatakiwa upige hata 300. Wewe unachakachua kila siku afu na mimi napiga 100 kama Mtume. Yaani utajichanganya, utajikoroga. Lazima tupige zaidi ya 100. Tunaelewana wazee? Maki sisi tumezoea haya masimu. Ukishaamka unaanza kuangalia mtandao, utakufa kibudu pumbavu. Weka simu huko. Weka simu lako. Yaani ukitaka uongee na Mwenyezi Mungu, achana na watu wengine. Weka simu huko pembeni kabisa. Mtu asikutafute mwingine zaidi ya Allah. Wewe ukiingia tu si wapi, si huko kwenye nini, si kwenye maofisi makubwa unasikia zima simu yako. Eti unaingia tu kumuona eti mheshimiwa, eti unazima simu. Sasa msikitini unawasha. Mnaongea Kiswahili, tuko pamoja eh? Unasoma Qur'ani unawasha simu. Zima simu. Ukisoma Qur'ani ile ni maneno makubwa. Zima simu yako unasoma Qur'ani, zima simu kwanza. Unafanya tasbihi zako, zima simu. Wallahi Allah hakutupi. Nakwambieni. Hapa hata dua yako ukisema sasa, Rabbi inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad, mpaka mwisho. Mtume anasema unamueleza Mwenyezi Mungu, wewe Allah nakutegemea wewe, hakuna ninayemtegemea isipokuwa wewe tu, wewe nakuamini 100 kwa 100. Hii inaongea kwa Kiswahili sasa, kwamba Allah wewe peke yako tu ndio nakuabudu, nina shida 1 2 3, afu uone itakuwaje. Hii ndio amali zinatakiwa tuwe nazo kila siku. Kama nasema fanya istighfari, alafu Mtume anasema salama, mswalie Mtume, man swala alayhi salatan wahida, anasema mwenye kunswalia mimi swala moja, sallallahu lahu ashara, Mwenyezi Mungu atamswalia mara 10. Ukimswalia Mtume mara ngapi? Allah anakuswalia mara ngapi? 10. Ukimswalia mara 10 unaswalia mara ngapi? 100. Ukimswalia mara 100 ngapi? Buku. Yaani umemswalia Mtume mara 100, Allah anakuswalia mara ngapi? Mara 1000. Hivi kama wewe Allah anakushurishia rehema 1000 kila siku asubuhi, umekaa pale unamswalia Mtume 1000 asubuhi, 1000 jioni. Hivi utasumbuliwa na hii dunia? Umekaa tu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala, taratibu kabisa. Unamswalia Mtume taratibu pale, tasbihi yako umeikamata taratibu, au vidole vyako unapiga namna hii, Allahumma salli ala. Ukipiga 100, rehema za Mwenyezi Mungu zinamiminishwa pale kwako 1000. Ndio maana hufeli. Mimi nalima Kiteto huko. Sikizeni kidogo. Mimi nalima Kiteto, nina mashamba yangu kule. Mvua zimemwaga kule. Lakini kwangu hakujagusa mvua ya mafuriko wala na hapa. Watu wanalia. Lakini mimi nimetoboa. Yaani sasa hivi hapa nangojea tu kwenda kuvuna. Niwaambia jamaa, mimi siwezi kuletewa mafuriko. Mimi kila mwaka natoa nagawa mahindi. Nakwambieni. Kila gunia 10 natoa moja. Allah shahidi wangu. Siwezi kufeli. Nikamwambia siwezi kukata mtaji hata siku moja. Sasa ustazi wewe unafanya fanyaje? Nikamwambia mnafanya. Na watangazaga msikitini, jamani, gaweni. Sasa mtu akivuna eti anaona ya kwake. Yaani wewe chizi, wewe mvua ulinunua hiyo. Ulilipia mvua. Mvua unaletewa bure. Alafu wewe maskini wale wajane, kuna mtu kafiwa na mume wake, hana kazi, ana familia, hamwafikiria wao kina mama. Tena ndugu unakuta tena wanaume wengine wanataka tena waibie humo humo. Watu ni washenzi sana. Yaani mtu kafiwa na mumewe, ana watoto, tena mkawaibia watoto wale. Tutaumia wanaume sisi. Ndio nakwambia ni maki tumeyakuta huko. Sasa lazima waumie, lazima uumie. Allah hakuachi.
Sasa sisi tunalima, watu wanalima, wanangojea mvua, mvua. Mwaka huu nikwambia haya, nilikuwa nauliza mvua mwaka huu mmeuliza, maana nimebonyezwa hapa na imamu hapa. Tutamaliza siku nyingine. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.